Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'du. Na tupo katika darsa nambari 35, Alhaddadu, fundi muunzi, yule mfua vyuma yule ambaye anaitwa muunzi. Alhaddad, fundi muunzi, yule mfua vyuma. Anasema undhur ila hadha alhaddad, mtazame fundi muunzi huyu. Wa huwa yatruqu alhadid, na yeye anakigonga chuma, bimitraqatihi, kwa nyundo yake, athaqila, iliyo nzito, wa bijanibihi, na pembezoni yake, pembezoni mwake, kuruhu alladhi, kuna jiko lake. Kur ni lile jiko ambalo analotumia fundi muunzi kunani vyuma, kupashia vyuma. Kwa bijanibihi, na pembezoni mwake, kuruhu alladhi, kuna jiko lake lile ambalo yatiru minhu, zinaluka kutoka katika jiko hilo, ashararu al-ahmar, cheche nyekundu. Walana, na sasa hivi, qad taraka tarqa, ameacha kugonga. Wa akhadha alhadida, na amekichukua chuma, bimilqatihi alkabir, kwa ile koleo yake, place ile yenyewe inaita, kwa ile koleo yake kubwa. Wa wadaaha fi nnar, na akaiweka katika moto, liyuhmiaha, ili aipashe moto. Fatahmarra watasira sahlata at-tarq, fatahmarra kiwe chekundu, watasira na kiwe sahlata at-tarq ni chepesi kukigonga. Fatahmarra kiwe chekundu, watasira na kiwe sahlata at-tarq ni chepesi kugonga. Fa idha arada, pindi anapotaka, an yasnaa mismaran, kutengeneza msumari, wadaa, anaweka qit'ata hadidin, kipande cha chuma, tawilatin, kirefu, fi kurihi, katika lile jiko lake. Wanafakha bilkir, na anapuliza kwa lile pulizio. Alkir ni lile pulizio ambalo analopulizia fundi muunzi. Kur ni lile jiko. Kwa hii kurun ni lile jiko, kirun ni lile pulizio. Kwa nafakha bilkir, na anapuliza kwa lile pulizio, hata tahmarra, mpaka kinakuwa chekundu. Fayakhudhaha, anakichukua kile chuma, bilqati, kwa ile plaizi yake. Wadhaha ala sandan, na anakiweka katika lile chuma. As-sandan ni lile chuma kubwa ambalo anakuwa ameliandaa fundi muunzi baada ya kuvitoa vyuma katika moto, anakuwa anaviwekea pale juu yake. Kwa lile chuma ambalo anatumia kugongea juu yake inaitwa nini? As-sandan. Thumma yatruquha, kisha anakigonga, bilmitraqa, kwa nyundo, biquwatin, kwa nguvu, hata mpaka taswira bishakli alladhi yuriduhu, kinakuwa katika umbo ambalo analolitaka. Hata taswira, mpaka kinakuwa bishakli alladhi, katika umbo ambalo yuriduhu, analolitaka. Wa amaluhu hadha, na kazi yake hii, yahtaju ila sabrin tawilin, inahitajia subra kubwa ndefu. Yahtaju, inahitajia ila sabrin tawilin, subra ndefu, wa quwwatin kabira, na nguvu kubwa. Liannahu, kwa sababu hakika yake, mut'ibun jiddan, ni yenye kuchosha sana. Wama anna hadha alhaddad, pamoja na kuwa hakika ya fundi muunzi huyu, maftulu dhira'aini, ni mwenye kujazia dhiraa mbili, shadidul adal, ni mwenye nguvu wa misuli. Fa inna alaraqa, hakika ya jasho, yasilu ala wajhihi, linachilizika juu ya uso wake. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, yuqalu, inasemwa, innahu, hakika yake, yaksibu aishahu, anachuma maisha yake, biaraqi jabinihi, kwa jasho la paji lake la uso. Naam, kwa hiyo kama tulivyotoa mwongozo, hayo maneno ya juu unayasoma hapo. Yatruku, anagonga, mitraqatun, nyundo, kurun, lile jiko lile fundi muunzi, ashararu, cheche, milqatu, blaizi ile kuokotea, kadhalika takibanio kile cha nguo kinaitwa milqatun. Yuhmiha, na pasha moto, alkir, lile pulizio la fundi muunzi, asandanu, chuma kile, chuma kile kama tulivyokielezea cha fundi muunzi ambacho anawekea vyuma juu yake ili agongee. Mut'ibun, mwenye kuchosha, maftulu, mwenye kujazia, mtu ambaye kidogo amejazia, aladhalu, misuli, yasil, inachilizika. Darsa nambari 36, allabanu, maziwa. Allabanu, maziwa, ghidhaun jayyidun, ni chakula kizuri. Wa huwa nacho akhafu al-aghdhiya, ni chakula chepesi, ala almaida, juu ya tumbo. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, kana alghidha alwahid, kimekuwa chakula cha pekee, lilatfal, kwa watoto, min wakti alwalada, katika muda wa kuzaliwa, ila an tasira, mpaka kuwa sinu alwahid, umri wa mmoja, sanatan ala alaqal, mwaka mmoja kwa uchache, au sanataini, au miaka miwili, ala alakthar, kwa wingi. Kwa mara nyingi mtoto ananyoa mwaka mmoja au miaka miwili. Wa huwa alghidhau alwahid aidan, nayo ni chakula pekee vile vile, lisighari alhayawan, kwa wanyama wale wadogo wadogo, Walibadhi almardha, na kwa baadhi ya wagonjwa. Wakathiru minan nasi, na watu wengi, yaakuluna minhu, wana yala hayo maziwa, fi sabahi, asubuhi, indama takunu almaida khaliya, pindi linapokuwa tumbo lipo wazi, lipo tupu, yani hamna chochote kilicholika. Indama takunu almaida, pindi linapokuwa tumbo khaliya, lipo tupu, yani lipo wazi. Wa qabla an yakulu shay'an akhar, na kabla ya kula kitu kingine. Wa nuhasilu laban, na tunayapata maziwa, min alghanam, kutoka katika kwa kondoo, walmaiz, na mbuzi. Japo kitajwa neno ghanam kama ghanam pasi na kuweka kaidi ya neno lingine na kusudia zote jinsia mbili, mbuzi na kondoo. Lakini yakitajwa maneno mawili tofauti kama hapo min alghanam, kutoka kwa kondoo, walmaiz, kutoka mbuzi ametajwa, kwa hiyo ghanam tunasema kondoo. Kwa min alghanam, kutoka kwa kondoo, walmaiz, na mbuzi, walbaqar, na ng'ombe, waljamus, na nyati, walibli, na ngamia. Wa ahsanuhu, na mazuri yake zaidi hayo maziwa, labanul ghanam, ni maziwa ya kondoo. Wal ahsan, na ni vizuri zaidi, wal ahsan, na ni vizuri zaidi, alla yushraba labanu, ya kwamba yasinywewe maziwa, illa isipokuwa idha kana khamiman, itakapokuwa pindi ni illa isipokuwa idha kana khamiman, pindi itakapokuwa ni ya moto moto. Wa ughliya fi ina'in nadhifin, na yamechemshwa katika chombo kisafi. Thumma baruda, kisha yamepoa. Fi makanin, katika sehemu ambayo la tasilu ilaihi al-atriba, aifike sehemu hiyo michanga. Al-atriba ni jamu taksir ambayo ni qilla ya nini, ya neno turab. Fi makanin, katika sehemu ambayo la tasilu ilaihi al-atriba, aifike sehemu hiyo michanga. Walabanu aljayid, na maziwa mazuri zaidi, au na maziwa mazuri, idha turika, pindi yatakapowachwa, wa nafsuhu saati yenyewe masaa kadhaa hivi, takawanat, yanajiunda au inajiunda, ala sathihi, juu ya ile tabaka yake. Takawanat, inajiunda, ala sathihi, juu ya tabaka lake, qishratun duhuniya, ganda la mafuta, inajiunda juu ya ile tabaka yake, qishratun duhuniya, ganda la mafuta, tusamma alqishta, linaitwa alqishta. Alqishta ni yale maziwa baada ya kuchemsha yale maganda maganda ambayo yanayokuja juu pale, ndio yanaitwa nini? Qishta. Sijajua Kiswahili wanahitaji, lakini yale madude kama mafuta mafuta fulani baada ya kuchemsha maziwa yanakuwa yanakuja juu hivi, ndio yanaitwa nini? Qishta. Wa hiya ladhidhatu at-ta'mi jiddan, wa hiya ladhidhatu at-ta'm jiddan, na hiyo ni yenye ladha tamu sana. Yuhibbuha kathirun minan nas, wanayapenda watu wengi. Kwa hiyo kama tulivyotoa mwongozo kuhusiana na hayo maneno ya juu, unasema ghidhaun, chakula, ma'idatun, tumbo, ala alaqall, kwa uchache, ala alakthar, wingi, marla, wagonjwa, khalin, ipo wazi, khamim, moto moto, ile kitu ambacho cha moto moto, kile kidogo kimepashwa moto, inaun, chombo, atribatun, michanga. Na insha Allah taala taishia hapa, tutakuja kuanzia darsa ya 37. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad.